Sema hapo sawa, sema amina. Siku ya leo ni ya unajua, siku tunaposherehekea sikukuu ya kupokea mwaka mpya, sio kuvaa, sio kula. Yaani hata kama utatoka hapo unaenda kula dagaa, kwani kuna shida? Hakuna shida. Sisi ni mioyo yetu tunapoileta kwa nani? Kwa Mungu, ndio kitu cha muhimu zaidi. Sema amina. Wapendwa, leo tutakuwa na ibada, nitakuwa na ibada fupi tu, alafu tunataka tupate shuhuda. Tunataka tupate shuhuda, na ushuhuda usichukue nusu saa, sawa jamani? Ehe, tutakapokupa nafasi angalau utumie muda mfupi kumshukuru Mungu, kumshuhudia mwingine na mwingine apate nafasi, ili tumshukuru Mungu aliyetutetea. Usifikiri kwamba hata kama ulipitia baya kwamba basi Mungu akutenda. Alitenda, alikutetea. Amen. Kuna mengine anakuja kwa ajili ya kutuimarisha. Inaonekana ni mabaya lakini yanatuimarisha, yanatutia nguvu. Sema amina. Sasa tulikuwa na somo letu ambalo nimeendelea kufundisha kutawala wanaokuchukia. Hebu sema kutawala wanaokuchukia. Huu ujumbe nilipewa nikiwa niko ofisini nafikiria kwamba Mungu kitu gani utanipa. Ndipo Roho wa Bwana akaniambia Esta sura ya 9. Niliposoma nikasikia hichi ndicho kitu mnaenda nacho, na nimefundisha kwamba Mungu hawezi kututupa nje tulioamini. Kwa namna yoyote atasimama na sisi, kwa vita yoyote atasimama na sisi. Na nimeendelea kusogea mbele, nikafundisha Samueli 22:41, tukaona jinsi ambavyo Mungu anasema adui zetu watatupa visogo, watakimbia. Na tukaendelea tukasoma, tukaendelea mbele na nikafundisha njia ambazo kanisa litatumia kuhakikisha linatawala. Hebu sema amina. Na nikasema ni kanisa kuwa pamoja. Hebu sema kanisa kuwa pamoja. Hebu rudia tena, sema kanisa kuwa pamoja. Unajua kwa nini tunasema kanisa kuwa pamoja? Kwa sababu popote ambapo ushindi mkubwa ulitokea ni pale ambapo watu waliamua kuwa pamoja. Kanisa linapokuwa pamoja linakuwa na uwezo. Unajua, mnisikize vizuri. Kwa nini watu wanasifia? Utasikia mtu anasema, yani Nzengo ina nguvu. Unafikiri kwa nini? Ni ile nguvu ambayo wameweza kuiunganisha jamii kwa kitu kimoja. Kanisa lolote ambalo haliwezi kuungana kuwa pamoja, kuwa wamoja na kupendana, jambo lao wakiamua kulifanya, hawepo mtu ambaye anaona kwamba halina faida au analinung'unikia. Hilo kanisa lazima liwe na nguvu. Na ndio maana katika kitabu cha Esta sura ya 9 tunaposoma tunaona wakati Mungu anataka wawashughulikie wanaowachukia, jambo la kwanza tunaona walikusanyika pamoja, mbiu ilipigwa, na ile mbiu ilipopigwa wote walikusanyika, alafu wakapewa maelekezo ya kufanya kwamba muda huu unapaswa kufanya 1, 2, 3. Hebu sema amina. Hebu sema amina. Hebu sema walipewa maelekezo. Hebu sema walipewa maelekezo ya kufanya. Sasa yale maelekezo ndiyo nguvu. Kanisa halipaswi kila mmoja kutenda cha kwake. Mmoja akihuzunika muhuzunike wote, mmoja akilia mlie wote, mmoja akifiwa wote mmefiwa. Sasa shida ya watu, unashangaa wengine wanaanza kuangalia ni nani ni fulani siendi, ni nani ni fulani siendi. Hata kama ni mtu ambaye unamuona mnasali naye, hujaona anafanya chochote, akipatiwa tatizo wote mkafika. Hiyo ndio nguvu ya kanisa. Kanisa lenye nguvu huwa pamoja, hukusanyika pamoja, husikiliza anasema nini kiongozi. Na juzi nimekufundisha nikasema mbiu ilipopigwa ilikuwa huruhusiwi kubakia nyumbani. Wakikugundua huko nyumbani ujue utakufa. Wanasema nenda kasikilize anachosema kuhani, kasikilize anachosema Bwana. Walikuwa wanakimbia wanakwenda kusikiliza. Wakifika mahali pale, alafu wanaambiwa kwamba kuanzia sasa mwenye kukamata panga kamate panga, kuanzia sasa mwenye kushika jembe ashike, mwenye kushika shoka ashike, na tutakavyofanya tutafanya 1, 2, 3. Wakitoka pale hakuna mtu anasema sina nguvu, kila mmoja anainuka kwenda kufanya. Wakawa na nguvu, na ndio maana Biblia inasema wakawatisha kabisa wale watu ambao sio Wayahudi, na wakaanza na wale ambao sio Wayahudi kuwasaidia namna ya kutenda kazi, kwa sababu utisho uliwafunika.
Kuwa pamoja na kuwa pamoja kanisa pia na kanisa kuwa pamoja na nani? Na mchungaji wao, kuwa pamoja na mchungaji, kujua maisha ya mchungaji wao kwamba akiagiza ile nataka tufanye nini, na yeye mchungaji kujua washirika wake, kuwa pamoja nao. Nani atawasukuma? Nani atawayumbisha? Nani atafanya nini? Ile nguvu mnayokuwa nayo ndio inatakayotuwezesha. Sasa mwaka huu ambao tumeuingia, ambao tumeuanza, tunataka nguvu yetu iongezeke mara mbili katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama kuna mpendwa mmoja tutakuta amepatiwa shida, wapendwa wapishane pale, wapendwa kila mmoja anaenda. Ukiambiwa fulani amepatiwa baya, nenda.